Kama mnakumbuka niliwaambia kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Chike pamoja na genge lake kuweza kuhusika kwenye utekaji wa Raji. Kuna uwezekano mkubwa sana zaidi ya 90%. Kama unakumbuka kwenye episode ambayo imepita niliweza kuambia bwana, kabla tujaendelea ni kuombe support yako hapo chini kwa kusubscribe hapo chini ya video yetu ili uwe mwanafamilia wa Simulizi Plus, uwe mtu wa kwanza kupata notification ama taarifa za episode mpya itakapokuwa inatoka, review safi. Nitoa angalizo kidogo tu kwa wale ambao mnaitazama hii video. Hii ni maalum kwa ajili ya kureview tu na kupromote, ila ukitaka kuiangalia ikiwa original video hakikisha unacheki kwenye channel ya Chinga Media hapa hapa YouTube ikiwa kwenye mfumo wa original video. Sasa tukiwa tunaendelea, kwa wale wote ambao mmesubscribe, asanteni sana kwa support yenu ambayo mnazidi kutuonesha. Naamini nyinyi ndio mnatupa nafasi na nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Sasa nakumbuka niliwaambia kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Chike pamoja na genge lake kuhusika kwenye utekaji wa Raji. Na ni kweli kabisa inaonekana Chike pamoja na Benli bila kumsahau Kani wameshiriki kwenye utekaji wa Raji. Na lengo lao sio kumuua Raji wala sio kumuumiza Raji. Yani lengo lao ni kutaka kupata pesa. Sasa tunaona wanaweka mambo sawa, kwa maana Chike anaonekana kuwa ni mtu ambaye of course ana hasira sana. Automatically Chike ana hasira. Kwa hiyo alijikuta kuwa anaanza kumpelekea mateso, anaanza kumsukumizia mateso Raji, ambayo mwisho wa siku huenda yakaja kwa gharimu. Wao nia yao ni kupata pesa, lakini unaweza ukajikuta kuwa wanakuja wanamuumiza ama lolote baya likamkuta. Sasa kwa upande wao naamini itakuwa ni kesi tena, kwa maana hapo yakipita masaa 72 basi sheria itafuata mkondo wake. Basi tunaona kwamba familia itatoa taarifa kwa polisi na Raji ataanza kutafutwa. Lakini kama masaa 24 hajaisha, masaa 72 hajaisha, basi hawawezi wakaanza ama wakaenda kutoa ripoti kabla hayo masaa hajaisha, kwa maana yule ni mtu mzima anajielewa. Kwa hiyo wanatumia akili. Sasa tunaona kwa upande wa Chike pamoja na wenzake wanaanza mipango ya kutaka kumpigia Dadi simu, lakini wanakuja wanashauriana, wanagundua kwamba inabidi apite masaa 72 kwanza, kwa maana wakipiga simu kwa sasa hivi kwamba Chike ama Raji ametekwa, inatakiwa pesa kiasi fulani zitumwe ndio waweze kumwachia, wataonekana kuwa kuna mchezo ambao unachezwa. Kwa hiyo hata polisi kwenye utafutaji wanaanza kutafuta baada ya masaa 72. Yaani masaa 72 yakipita, basi mnaruhusiwa kuweza kumtafuta mtu wenu, atakuwa ndio imethibitishwa kuwa amepotea ikiwa mjapata taarifa kutoka kwake. Sasa tunaona ni kitu ambacho kinaendelea, lakini kwa Dadi afahamu kitu chochote kinachoendelea pasipo kujua kwamba vijana wake ndio wanataka kumchezea. Yote kwa yote wanataka pesa. Bwana, hawa watu wana roho mbaya sana. Yaani Chike pamoja na wenzake wanachokifanya, na imani kabisa kwamba sio kitu kizuri sana, na hakuna siri ya watu zaidi ya mmoja. Yaani siri inabakia kuwa ya mtu mmoja tu, lakini mkiwa zaidi ya wawili sidhani kama kuna siri. Mwisho wa siku mambo yatagundulika, na mabaya yote ambayo mmeyafanya yatajiweka hadharani. Sasa hapo ndipo unaona kuwa mambo kwa upande wako yanakuwa magumu. Sasa kwa Raji huku tunaona Raji atakuwa yuko salama na wala Raji hawezi wakamzuru, ila kuna sababu ambazo zinapelekea paka Raji aweze kukamatwa, na sababu yenyewe wanataka pesa. Hawezi wakamzuru Raji, na wao wanafanya kwa sababu ya kutaka kupata pesa tu. Yaani wana njaa na pesa, wana kiburi na pesa, wanaamini kwamba Dadi ambaye ni baba yake na Raji, ambaye ni ndugu yake na Chike kabisa, ana uwezo wa kutoa pesa hata wakisema mamilioni ya pesa, kwa sababu mtoto wake katekwa, yeye atagharamika kuweza kuzitoa hizo pesa ili aweze kumsaidia mtoto wake ambaye ni Raji. Pasipo kutoa hizo pesa, basi anajikuta kuwa mtoto wake anasukumiziwa mateso. Mwisho wa siku sidhani kama kuna msaada upande wote. Kama unakumbuka kwa upande wa Chike alivyo na roho mbaya, alishawahi tekwa Kama unakumbuka kwenye episode za nyuma hapo ambazo zimepita, Chike na yeye alitekwa, lakini alikuwa ametekwa na watu ambao walikuwa ni watu wa baba yake kabisa. Mwisho wa siku mambo yalikuja kugundulika, na hivyo ikawa safe. Yani alikuwa ni mtu wa kuuawa kabisa, yani alikuwa amepanga kuwa akitekwa ataenda kuuawa, lakini ndio hivyo, alikuja kupata bahati tu, kumbe alikuwa ni watu wa baba yake, na aligundulika kuwa yeye hana hatia na akaachiwa. Sasa leo hii tunaona yeye kaamua kumteka ndugu yake ambaye ni Raji. Sijajua ni akili gani ambayo yuko nayo. Yote kwa yote ni tamaa ya pesa, tamaa ya mali za dadi linapelekea hayo yote. Lakini kwa upande wa pili huku tunaona kwamba Nicole anatoka msibani. Baada ya kutoka msibani anakuja kukuta kuwa dadi anapiga simu ya Raji, lakini simu haipatikani. Yaani toka jana usiku simu ya Raji haipatikani, kwa maana alivyokuwa na Madam D simu ilikuwa imezimwa. Sasa alikuja kuwasha simu akakuta missed call kibao ambazo alikuwa ametafutwa na baba yake. Sasa ukijumlisha na vile ambavyo alitoka kwenda msibani kwa mama yake na Mima akatekwa. Sasa ndo simu zinapigwa hazipatikani. Mzee kaunganisha hapo hapo, yaani akipiga simu toka jana usiku hazipatikani mpaka sasa. Sasa hiyo ndo fursa ambayo aliweza kuitumia kumuuliza Nicole kwamba huyu vipi huyu Raji. Lakini Nicole aliweza kusema kwamba Raji hajaongozana naye msibani na wala msibani alikuwa yupo. Sasa hichi ni kitu ambacho tunaona kilizua taharuki kwa dadi, kwa maana anaamini kuwa mtoto wake yuko sehemu salama ama yuko msibani, lakini yote kwa yote hayuko msibani. Lakini yule ni mtu mzima, tunaona wanakuja wanashauriana kuwa huenda atakuwa amepata mchepuko, kanogewa, yuko hotelini, akaona bora aunganishie huko huko, yani asirudi hata nyumbani kwa sasa. Sasa hiyo ni faraja ambayo tunaona wana dadi mpaka sasa hivi hajapata wasiwasi, hajapata ushahidi wowote kwamba mtoto wake ambaye ni Raji atakuwa ametekwa. Kumbe Raji bwana katekwa tena na ndugu zake kabisa. Ila sema tu ndio hivyo, roho mbaya ijenge, roho mbaya ina kiwanja. Yote kwa yote ni kwa sababu wanataka wapate pesa. Yeah. Kuna mchezo hapa, kuna mtihani mzito hapa. Tuendelee kushuhudia. Ndio maana ya Last Chance kutoka Chinga Media. Hakikisha unatusupport kwa kusubscribe. Maana takwimu nyingi zinaonyesha kwa watu wengi wanatazama hizi video lakini hawa subscribe. Sasa usiwe miongoni mwao. Hakikisha unatuonesha upendo, unatuonesha support, unatutia moyo kwa kusubscribe hapo chini. Sasa tunaona siku zinaenda, siku zinaenda, lakini zinapita zaidi ya siku tatu. Bwana dadi anapiga simu ya Chike siku tatu zote haipatikani. Yaani hapo naamini kwamba bado siku moja yaweze kutimia masaa 72 ili waweze kuripoti kwenye vituo vya polisi, ili kama ni utafutaji basi huduma ya kumtafuta Raji ianze kutafutwa. Sasa tunaona zinapita siku tatu na dadi anaanza mambo process za kutaka kufuatilia ni wapi mtoto wake alipo, kwa maana hata gari haionekani ni wapi ilipo, sijui gari itakuwa imepelekwa wapi. Sasa tunaona kwamba dadi anafanya mipango ili kuweza kupata information, kupata taarifa, tuma namba ya gari, kutuma namba ya gari ili kama ni gari iweze kutafutwa, kwa maana ikipatikana gari ambayo Raji alikuwa nayo, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupeleleza na kumpata Raji ama kupata wahusika ambao walikuwa na ile gari. Sasa hapo ndipo tunaona kwamba mambo yanakwenda kujiweka hadharani. Sasa majibu yetu tutayapata kwenye next episode, yani kwenye nafasi nyingine ambayo inafuatia ambayo ni Last Chance. Hakikisha unatusupport, hakikisha una subscribe hapo kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tunaweka video za review na kupromote. Lakini ukitaka kuifuatilia ikiwa kwenye mfumo wa original movie Last Chance, hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kwenye channel ya Chinga Media, utaipata ikiwa mfumo wa original movie, basi utaenda kuenjoy kule. Thank you for watching. Tukutane kwenye next video. Asanteni sana. Bye bye.